Leo hii tumetembelewa na timu ya mradi wa EASTRIP ambao unafadhiliwa na serikali yetu kupitia Benki ya Dunia, ambao ni mradi wa kikanda kama mlivyosikia kwa mwakilishi wa wizara. Na sisi Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tunatekeleza mradi huu kwa kuanzisha kituo cha umahiri katika usafiri wa anga. Sasa kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambao mwanzoni kabisa waliona kuna umuhimu wa kuanzisha hiki kituo ambacho mafunzo yake ya usafiri wa anga tulishayaanza, lakini kwa hatua ya chini sana. Na baada ya kuona kwamba serikali imewekeza sana katika usafiri wa anga, kama mnavyojua, ununuzi wa ndege na kufufua shirika la taifa la usafiri wa anga ATCL, na kwa kutambua kwamba shirika hili linahitaji wafanyakazi wenye umahiri ambao kwa mara zote walikuwa wanapatikana nje ya nchi. Sasa serikali ikaona kwamba ni vizuri basi kutoa fedha kwa ajili ya kuanzisha hiki kituo ambacho kitatoa wataalamu wa usafiri wa anga, na kwa kufanya hivyo kukuza soko la usafiri wa anga Tanzania, ikiwepo shirika letu la ndege. Sasa ninapozungumza wataalamu wa usafiri wa anga, tuna wataalamu wa aina kuu mbili. Kuna wataalamu ule wa operation na management na kuna wataalamu wale wa uhandisi. Sasa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwa sasa kimeshatoa wahitimu katika wahudumu wa ndani ya ndege ambao wanajulikana kama cabin crew, na pia tumeshaanza kutoa wahitimu katika fani ya aircraft maintenance au wahandisi wa ndege ambao ni kwa ngazi ya degree pamoja na ngazi ya diploma. Sasa mafunzo haya tunayoyatoa yamehuishwa au yameboreshwa na mradi huu kwa sababu kabla ya kuanza kuwa kituo cha utoaji wa mafunzo ya usafiri wa anga lazima upate ithibati kutoka mamlaka ya kimataifa ambayo hapa Tanzania inawasilishwa na TCAA. Sasa kwa sababu serikali imewekeza na kununua hivi vifaa ambavyo ni gharama sana, ndio chuo chetu kimeweza kupata ile tunaita ATO, Approved Training Organization, ambapo wahitimu wa kozi hii sasa wakimaliza wana uwezo wa kufanya tu mitihani ya leseni na kupata hizo leseni. Na ninavyoongea sasa kuna wanafunzi wetu ambao tayari wameshafanya hiyo mitihani na wamepata hiyo leseni, na wengine nakumbuka jana mmoja alitutembelea, yuko anafanya kazi Saudi Arabia, ambaye ni fundi wa ndege. Na kwa kufanya hivyo sio tu kwamba tunaongeza tu ajira hapa Tanzania, lakini tunaongeza ajira pia kwa Watanzania kwenda nje ya nchi. Na kama mnavyojua, Watanzania wakipata ajira nje ya nchi pia wanaleta fedha za kigeni hapa Tanzania. Sasa niseme tu kwamba leo katika ziara hii timu iliyotutembelea imeona maendeleo ya ujenzi na utekelezaji wa mradi yako vizuri, lakini wamesisitiza kwamba tuhakikishe kwamba majengo na mradi huu unaishwa kwa wakati, nasi tunaahidi kuwasimamia wakandarasi ili wamalize kwa wakati. Majengo yetu haya ambayo yanachukua wanafunzi, kama mnavyofahamu, wanafunzi wakilala nje ya nchi, nje ya chuo, kwa mfano wale wanawake au wasichana wanakuwa na changamoto, lakini kupitia mradi huu umeweza kuleta haya majengo ambayo wanafunzi wa kike watapata nafasi kama 750 hivi, na kwa kufanya hivyo tunaongeza udahili wa wasichana. Na katika kozi hizi tumeongeza wadahili wa wasichana kutoka 20% mpaka 36. Sasa mnaona kwamba ongezeko hili ni kubwa sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuishukuru tena serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tuko committed au tumejitoa kuhakikisha kwamba mradi huu unaleta matunda yaliyotazamiwa na serikali.